Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakusomesha salatul ishraq. Watu wengi sana wanaghafilika na wengine hawaijui salatul ishraq ni swala gani. Swala hii inaswaliwa pale jua tu linapochomoza asubuhi. Narudia tena, swala hii inaswaliwa pale jua tu linapochomoza wakati wa asubuhi. Ukimaliza kuswali swala alfajiri, ukiamka pale baada ya jua kuchomoza tu, sawa, kuna swala inaitwa salatul ishraq, na ishraq manake ni kuchomoza kwa jua. Sasa kama ulikuwa hujui swala hii, basi ipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia sana katika hadithi na amezungumzia namna ya kuiswali. Sasa utaiswali vipi salatul ishraq? Na salatul ishraq ina rakaa ngapi? Hilo ndo swali. Kwa swali la kwanza, salatul ishraq ina rakaa ngapi? Swali la pili, utaiswali vipi? Swali la tatu, utaiswali wakati gani? Kwa jibu kwamba salatul ishraqi utaiswali wakati baada ya jua kuchomoza tu pale asubuhi. Wakati ndio huo. Rakaa zake ni mbili na namna ya ukiswali ni hivi nitakavyokuelekeza. Jua likichomoza tu pale asubuhi, tia udhu wako vizuri, elekea qibla, kaa katika msala wako, elekea qibla, kisha utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatul ishraq lillahi taala, Allahu akbar, unafunga sala yako. Narudia tena, utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatul ishraq lillahi taala, Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, raka ya kwanza katika rakaa mbili zako, raka ya kwanza kabisa utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nasi mara moja. Kisha kama kawaida utaswali, utakaa kitako, utakaa tahiyatu na utasoma tahiyatu na utamsalia Mtume, kisha utatoa salamu. Rakaa zako mbili tu. Raka yako, narudia tena, raka yako ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbil falaq mara moja. Raka yako ya pili utasoma alhamdu mara moja na qul a'udhu birabbin nas mara moja. Kisha utaswali kama kawaida, kama unavyoswali kawaida, rakaa zako mbili, utakaa tahiyatu, utasoma tahiyatu na kumsalia Mtume, kisha utatoa salamu. Hapo ukifanya hivyo utakuwa umemaliza kuswali salatul ishraq. Faida yake ni ipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla hadhihi salati, mtu yeyote atakayeswali sala hii, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Madhambi yako yote yaliyopita Allah atakusamehe ukiswali salatul ishraq. Inshallah khair, tumuombe Allah tufanye pesi. Hadithi ni muttafaqun alayhi na kaipokea Bukhari na Muslim, na Allah atakulipa utakaposwali salatul ishraq hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi, mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika kipindi kinachokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.